يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت للمجد وهذا المجد.
Nikukaribisha kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tuendelee na kipindi chetu. Kama ndio kwanza unafungua televisheni yako, kipindi tulichokuwa nacho ni kipindi cha Uislamu na Jamii. Sheikh, karibu tena studio.
Asante.
Nafikiri kabla tujaenda mapumziko, haki leo tunayoizungumzia ni haki ya unyenyekevu, na tulikuwa tunajaribu kutoa mifano ya wazazi walivyoweza kuwalea watoto wao wakiwa wadogo, na sasa usije ukalipa vibaya kwa vile ambavyo umelelewa na mzazi wako.
Naam.
Lakini kuna baadhi ya wazazi ambao kwa kweli hawalei vizuri, hawana itimamu na watoto wao, tena kutoka huo ujauzito ni kama vile imeingia bahati mbaya kwake, wala hakuipenda. Na maneno hasa mwingine anaweza kuwa anasema kwamba sijui imeingiaje ingiaje, mimi sina haja. Na wengine wanadiriki hata kuwaacha wake zao kwa ajili tu mtu amechukua ujauzito, kuonyesha kwamba amechukia kile kitendo cha mtu kupata ujauzito.
Ujauzito.
Na baada hapo hakuna malezi na nini. Sasa kiubinadamu, na labda watu wamekosa kupata mafundisho ya Uislamu. Mwingine anaweza kuwa sasa ile anataka alipize kwamba nimepewa taarifa kwa mzee, wewe ulimfukuza mamangu nilipokuwa na ujauzito wangu kwa ajili yangu mimi, hukunilea. Sasa akawa anafikia sasa kutoa yale maneno, anaweza kuwa anakaa naye ili asionekane, lakini kila akikumbuka zile habari, ima aliziona wakati uko mdogo akifanyiwa, au alipewa taarifa na mamake, babako alikufanya hivi na hivi, kila akikumbuka kija, wewe mzee nakulea tu, wewe uliyofanya ni madogo wewe, yani yale maneno machafu na nisijui unasemaje Sheikh.
Neno langu la mwisho nilivyomalizia hapa kabla hatujakwenda kwenye mapumziko, nisema makosa ya wazazi hayalipwi. Wazazi kweli wanaweza kufanya makosa makubwa, na nafikiri mifano kama ulivyoitoa ipo mingi katika jamii zetu. Watoto wanaweza wakatelekezwa, au kama hivyo mama akafukuzwa akiwa mjamzito, na hasa zile ndoa zile, yani mahusiano ya nje ya kisheria, ndio inatokea sana matatizo kama haya. Na ndio maana tukasema kwamba wakati mwingine makosa yanaanzia huko nyuma huko, watu hawakupanga.
Watu hawakupanga zile ndoa zinavyotakiwa,
Sasa ikitokea mzazi ni uhalali kabisa, amefuata njia za kisheria, lakini akafanya makosa, makosa yake huyu yatakuwa ni makosa, na atakwenda kuhesabiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado mtoto huna nafasi ya kumlipa mzazi wako kwa makosa hayo, kwa sababu wajua kuna vitu vingi mtu kufikiria. Abdalla, mtu unaweza ukawa unajiona sasa hivi kwamba umekuwa sawa, umekuwa uko mbele za watu, labda umelelewa na watu wengine ndio wamekusomesha na nini, babako alikutelekeza. Lakini fikiria jambo moja tu kwamba hao waliokulea wamekulea baada ya huyo babako alikutelekeza kuwa yeye sababu ya kufika hapa duniani. Kama huyo babako asingekuwa sababu ya kufika duniani, hata hao waliokulea wasingepata kulea.
wasingepata nafasi.
Hebu kumbuka hilo moja tu kwamba yani huyu mzee pamoja na makosa aliyoyafanya, lakini yeye ndiyo sababu ya mimi kuja duniani. Mwenyezi Mungu kamchagua yeye kunileta mimi hapa duniani. Hii uwe ni wema wake mmoja ambao unatosha wewe kumfanyia wema. Achana na habari nyingine. Fikiria kama Mwenyezi Mungu labda asingemfanya huyo mzee au asingemjalia riziki ya kunizaa mimi ningekuja wapi katika hii dunia? Ningekujaje? Sasa hili moja tu. Sasa usifikirie kwamba mzazi mimi hakunisomesha, mzazi hakunifanyaje, amekuleta duniani. Hii haitoshi. Kwa hiyo watu wasijifanye. Wajua wakati mwingine kweli kuna habari, kuna watu wengine sijui ulinizaa ukanikataa, sijui kufanyaje, mambo kama haya watu wanazungumza. Bado mzazi hajafikia ushirki. Mwenyezi Mungu anazungumzia shirki. Mzazi wako aking'ang'ania uje kwenye shirki, mkatalie shirki, lakini bado mtendee wema. Kuna kosa zaidi ya shirki?
Sawa.
Lakini bado umeambiwa pamoja na kosa hilo, lakini endelea kumfanyia wema tu. Kataa ushirikina, lakini endelea kumfanyia wema. Sasa yani likija shirki inafuta makosa mengine yote.
Kuna swali jingine Sheikh, hapo hapo katika bado kufanya tawadhu, lakini sasa kuna swali kidogo liko nje kidogo, si mbali sana.
Naam.
Inaweza kutokea kwamba mimi nataka niwatendee wema wazazi wangu, labda mzazi wangu wa kike naye, lakini mzazi wangu wa kiume alinikataa, lakini mimi nilikuwa ni ndani ya ndoa, na kama inavyosema alwaladu lilfirashi walizani hajar, mtoto ni wa kitanda lakini mzinifu yake mawe.
Naam. Aiyo.
Sasa yeye akawa labda anatuhuma, alimtuhumu mama labda kufanya kitu fulani, lakini mimi kisheria nafahamika kuwa ni mtoto wa yeye, akanikataa. Na mimi sasa hivi imefikia wakati nataka wazazi wangu niwatende wema, na mzazi alinikataa mimi nikiwa tumboni. Hapa unaonaje nikiwa namfuata kwenda kujipendekeza ili kutaka kupata ule wema wa wazazi wawili, ikoje sheria? Au baada ya kuwa amenikataa basi mimi niendelee na habari zangu nyingine?
Kumkataa mtoto kuko kwa aina mbili. Kuna kumkataa mtoto kisheria na kumkataa mtoto tu hivi hivi kienyeji.
Sisi tunazungumzia kienyeji tu, maanake ukishakuja kisheria hii ni mtihani.
Kienyeji hii bado wewe ni kienyeji, hii haina athari yoyote ya kisheria. Maadamu tu alikukataa tu hivi hivi akamfukuza tu mamako, bwana nenda, si mtoto wangu huyo.
Si mtoto wangu,
Hiyo haiwezi kukuondosha wewe katika nasabu yake. Yaani atake asitake, wewe uko ndani ya nasabu yake. Na ulichokisema kwamba kurudi katika swala la kumtaka kumfanyia wema na kujipendekeza kwake ni haki yako au ni wajibu wako tuseme, sio haki. Mpaka iko siku inshallah atalainika. Lakini kama atakukataa kisheria, maana yake basi wewe sio mtoto wake tena.
kwamba mbele ya mahakama na
Mbele ya mahakama akaja akafanya mulaana ule, ikatumika zile sheria za kumkataa mtoto na nini, hapo itakuwa basi tena wewe utabaki kwa mama, nasabu ya baba itakuwa imekatika kwa hicho kiapo. Lakini kama ni hivi hivi tu hii ya kienyeji ya hovyo hovyo hii, kwamba huyu si mwanangu, si mwanangu, kwanza atakiwa yeye apate bakora za kumsingizia huyu mama zinaa. Kwa sababu ukishamwambia mkeo kwamba huyu mtoto si wangu, maana yake unamtuhumu kwamba ni mzinifu.
na maana umezini
Kama serikali ya Kiislamu ipo, unapata bakora 80.
viboko vyako 80 vya kadhi.
Vya kumsingizia mtu nao.
Jazakallahu khairi Sheikh.
Allah bariki.
Tuondoke hapo, nafikiri katika haki hii ya tawadhu tumeigusa vya kutosha.
Naam. Inshallah.
Si tuna haki gani nyingine ambayo mzazi anatakiwa afanyiwe? Yaani hizi ni kuwaonyesha kwamba Waislamu pengine wengine wameghafilika.
Naam.
Manake haya malalamiko yanayokuja kwamba mzee alinikataa huyu au mama alinikataa, hata Waislamu wamo, na anafikia wakati mzazi anadhalilika kumfata mtoto wake, wewe ni mwanangu, ni kweli, anaomba radhi, nisamee bana, ulikuwa ni ushaitani, ni mwana, wewe ulinikataa, mimi sina shughuli na wewe tena.
Ndio. Wakati mwingine mzazi anaomba radhi kabisa.
Unaona? Lakini sasa tunajaribu kuweka wazi hawa walikuwa Waislamu kwamba Uislamu unamtazamaje baba na mama, lakini wasiokuwa Waislamu nao waone uzuri wa Uislamu.
Naam.
Manake haya kama ni wewe labda waweza kukataa, haiwezekani, lakini kumbuka na wewe ije ifikie wewe ndio mzazi uliyefanya mabaya, halafu umefikia wakati hali ni ngumu, huna wa kukusaidia na mtoto yupo, na iwe hakuna sheria inayombana huyu mtoto kukurudia na kukufanyia wema.
Sasa unahitaji msaada wa nini wa watoto wako.
Tuondoke katika haki hii, tuende katika haki nyingine Sheikh.
Haki nyingine katika haki ambazo wazazi wanastahiki kufanyiwa na watoto wao ni mtoto kuzungumza kwa sauti ya chini mbele ya wazazi wake. Yaani watu wasifanye mchezo na wazazi katika Uislamu. Yaani Uislamu uko makini sana kwa wazazi. Tuna tabia ya kuzungumza, wakati mwingine mtu unaweza ukazungumza ukawa sauti iko juu. Yaani pengine ni maumbile yako. Unatakiwa ujipatilize ukizungumza na wazazi. Lakini hapa kinachozungumzwa mara nyingi inapozungumzwa haki hii ni ile kunyanyua sauti inayotokana na
Watu wanasema kukaripia.
kukaripia hasira fulani hivi, labda baba amekuudhi au mama amekuudhi, ukazungumza kwa sauti ya juu. Hii haifai kabisa. Kwa Uislamu umeharamisha kabisa, ni haramu hilo jambo. Lakini hata sauti ya kawaida unatakiwa ndio hiyo ujipatiliza, kisha kwamba kila unapozungumza na mzazi sauti yako inakuwa ya chini. Sahau habari ya kwamba wewe huko ni kiongozi huko jeshini, sio unapiga kelele. Sahau kwamba wewe ni manager sijui wapi huko unawakaripia watu. Sahau hapa huko kwenye serikali nyingine. Hapa wewe si lolote si chochote mbele ya hawa watu wawili hawa, baba na mama. Meneja wako, umudiri wako, nini wako, vyote vimekwisha. Pale wewe ni mtoto. Unatakiwa uzungumze kwa sauti ya chini. Yaani hata kama unazungumza mazungumzo ya kawaida, zungumza na mamako sauti ya chini. Acha sauti ya mama itokee, sauti ya baba itokee. Wao ndio wenye haki, sauti zao ziwe juu.
Lakini sasa wakati mwingine shekhe, naweza kuwa labda mazingira ndio yananifanya mpaka nikawa vile. Manake kuna wazazi wengine kutokana na yule msaada mtoto wao anawasaidia na nini, yani wamempa madaraka mpaka wao wamejishusha, wamejiona kuwa wao ni watoto. Yani kuna hiyo hali hiyo, yani kwamba akisema Sheikh Muharram hamna neno, basi ndo baba akashasema huyu baba. Yani wamekupa ile nafasi mpaka mtu anajisahau kwamba hawa ni wazazi, yeye anajiona kuwa yeye ndio mzazi na wale watoto. Sasa unakuta wakati mwingine Baba sikiliza bana, nishakupangia wewe utasafiri kesho kutwa kwenda mahala fulani, mimi sina mazungumzo tena. Yaani mtu anajipa ile nani. Sasa sijui ile nalo lilisemea vipi ile
Unajua hii ni moja katika wema wa wazazi kwa watoto wao. Yaani wazazi wamekuwa na tabia ya kuwapenda watoto wao kupita maelezo, tokea wakiwa wachanga mpaka wakiwa watu wazima. Kiasi ambacho kama ulivyosema, hii ndio hali halisi ilivyo. Yaani mtoto akishakuwa mkubwa mbele ya wazazi wake tayari anabadilika, anakuwa yeye ndio baba. Yaani wazazi wanajishusha kwa mtoto wao.
au yeye ndiye mama, manake pia tusiwasahau wa kike na wanawake.
Yeye ndiye mama, kama ni mwanamke, kama yeye anakuwa ndio mama pale nyumbani, mpaka baba pia anamuita mama. Mama, mama fulani njoo, mama. Hamuiti tena jina lake fulani, anamuita mama, na mwanamume anaitwa baba. Nyumbani wazazi wanaoita watoto wao mama na baba. Yote ni kuonyesha wema wa wazazi. Sasa usione kujishusha kwa wazazi huko wewe ukapanda. Kila ukishuka na wewe shuka zaidi. Hiyo ndio itakuwa unawafanyia wema. Kwa maana mzazi kushuka kwake anashuka tu kwa mpenzi. Wewe unatakiwa ushuke, wajibu. Ni wajibu wewe kushuka mbele ya wazazi wako. Kwa kila baba akishuka akuita baba, na wewe shuka zaidi. Na muonyeshe baba yako kwamba wewe ni mtoto kwake. Yaani kweli mzazi anaweza akafikia ile kukuheshimu wewe mtoto mpaka kama vile anakutoa kwamba si mtoto wake tena. Lakini wewe mdhihirishie mzazi wako kwamba baba, mimi ni mtoto wako. Mpe, yani mrudishie ile hadhi yake. Yaani wakati mwingine mzazi anaweza kukuta kwamba ataka kutume pia anafikiria. Anatafuta maneno mengine, mwambie baba nitume baba. Yaani mrudishie baba nafasi yake.
Na mtu wakati mwingine labda na pia uwakumbushe wazazi kwamba pengine hizi nafasi zao pia wanazisahau, yani kwa maana anaweza kuwa mtoto wake ni mheshimiwa fulani na amekuja hakuna ihana mbele ya watu wengine, labda wafanyakazi wake, yuko wewe naye mtu anashindwa pia kumwambia bana, Yusuf, hebu niletee kitu fulani, yani ile kuogopa kuwa ni mheshimiwa. Sasa pia tuwakumbushe wazazi kwamba hizi na haki zao nazo wasije wakazisahau, bado ni mtoto wake huyu.
Hiyo ni kweli Bwana Abdallah, lakini ndio tunasema kwamba wazazi wana ile tabia ya kujishusha. Watoto wao wakishakuwa wakubwa wanajishusha. Sasa kweli wanakuwa wanajishusha mpaka inakuwa tabu, yani kiasi ambacho wakikutana na watoto ambao hawana tabia njema ndio wanaweza sasa wakashushwa kabisa, mtoto akawa yuko juu sasa anatoa amri, anafanyaje anafanyaje. Kweli wazazi lazima wajue nafasi yao, na hii ni moja katika kuwakumbusha wazazi wajue nafasi yao ni ipi, kwamba watoto wao mbele yao si lolote si chochote, hata wawe kina nani. Yani mtoto hata awe rais, mheshimiwa rais akifika nyumbani kwao kule kwa babake na mamake ni mtoto, sio rais tena. Aweza kutumwa niletee kitu fulani. Kuna moja katika mifano ya wema ambayo tutahitaji hapo mbele kidogo. Kuna mmoja kwa ushahidi tu hapa. Kuna bwana mmoja alikuwa yeye ni shekhe, darasa yake imejaa watu wazima, mashekhe wanakuja kusoma kwake. Lakini mara baada ya muda anakuja mama yake anamwambia, wewe fulani, wakati wa kulisha kuku. Anasimamisha darasa, anaenda kulisha kuku, anamaliza, anarudi darasani.
Allahu akbar.
Wanafunzi wanamsubiri. Mzazi anatakiwa namna mashekhe wenzake wanamsubiri ambao wanachukua elimu kwake.
Mashekhe sio wanafunzi, mashekhe wanamsubiri
Ameambiwa na mama yake akafanyaje?
akalishe kuku.
Akalishe kuku.
Lakini shekhe ni kitu kizuri sana. Yani kinapendeza, yani vile ukisikia kwamba kweli na mimi nimepewa amri na mzazi wangu tena mbele ya watu, watu wajue kama mimi nina mamangu.
Na mzazi mbele ya watu, watu wajue kwamba mimi na mama na baba na wananipa amri na mimi ninawatii. Hakuna jambo zuri mbele za watu kama kuonyesha kwamba wewe unawatii wazazi wako. Lakini wewe unaonyesha kiburi kwa wazazi wako. Eti ukiwa na marafiki zako hata kusema kwamba huyu ndio babangu unashindwa kusema.
Na wengine wanakuwa hivyo.
Eti kwa sababu mshamba, hakusoma, kufanyaje. Kuna na visa vingi.
Tupe shekhe ili kwa sababu tuweze kupata picha ya uhalisia jinsi ulivyo.
Kuna bwana mmoja, kuna mzee mmoja nikaa naye siku moja Mombasa wakati nasoma Kenya. Yule mzee akanipa story moja ya kusikitisha sana. Asema kuna bwana mmoja wa kabila fulani hivi katika Mijikenda hii. Sipendi kutaja kabila sija watu wakani nini. Lakini ndani ya Mijikenda. Yule bwana alisomeshwa na wazazi wake mpaka akapata nafasi akaenda nje, na Uingereza au Marekani, kitu kama hicho. Fika kule akasoma zaidi akapata kazi. Akapata kazi akakaa kule akasahau habari ya wazazi wake. Wazazi huko wanahangaika. Mzazi huyu kidogo alikuwa na nafasi ya kujuana juana na viongozi. Akaenda akamuona waziri wa mambo ya nchi za nje wa nchi hiyo.
Akaenda akazungumza naye, akamueleza, akamwambia basi wewe usio na wasiwasi, kuna msafara hapo ukitoka na utaingia kwenye msafara. Ukifika ukamtafute mtoto wako. Kwa mzazi pia sio kwamba anaenda kwa ajili ya kwenda kulia shida, anaenda kumtafuta mwanae, mbona harudi au kafa. Yaani bado mzazi yeye anamfikiria tu mtoto wake, hafikirii maslahi. Sasa alipofika kule na jina lile, katika kuuliza uliza watu wakaingia kwenye internet kutafuta, mpaka mzee akaonyeshwa kwamba mtoto wako yuko sehemu fulani, shirika fulani, anafanya kazi nini. Akapelekwa mpaka pale. Kufika, yani yule mtoto amfanya babake kama hamjui.
Kwa sababu ni mchafu, ni mshamba.
Yeye ni mchafu, mshamba, anatoka sijui wapi huko, yani nitasemaje kwamba huyu ni babangu?
Sasa nitaonyesha vipi watu kwa huyu ni babangu?
Na akakataa bwana. Mbele ya watu pale akataa kwamba mimi simjui. Anasema babangu wala sio babangu. Halafu watu wakiondoka amsemesha kilugha chao kwamba umekuja kunitia aibu tu. Unifuata nini mzee? Unifuata. Watu wakirudi amekauka kwamba hamjui. Mpaka mwisho akaja kiongozi wa lile shirika. Alipokuja akamwona yule mzee akamsalimia vizuri. Sasa akauliza habari yake, mzee amefuata nini? Akaelezwa kwamba mzee amemfuata bwana fulani, anasema ni mtoto wake, lakini bwana fulani anakataa. Akaitwa yule bwana na bosi wake kwamba yule mzee ni nani yako? Sasa yule mzee mimi simjui. Humjui? Mtu atoke Afrika huko mpaka huku, alafu yani awe si babako kweli? Yule mzee mwenda wazimu. Akajitetea mwisho akasema yule mzee alinilea tu. Akamwambia basi nimekuelewa. Yule bosi yule akamshughulikia yule mzee, akaagiza, akaenda akanunuliwa nguo, suti, sifanyaje nini, akaandaliwa safari na nini na pesa akapewa yule mzee. Akamwambia bwana mzee, rudi, mtoto wako ndio hivyo amekukataa kwamba si mtoto wake, sio babake, basi rudi, Mwenyezi Mungu atakurudishia mtoto wako. Basi yule mzee akasafirishwa. Aliposafirishwa tu huyu bwana huku nyuma kibarua kikaota nyasi. Yaani angalia, huyu mtu sio Muislamu, huyu bosi sio Muislamu, lakini tu alifikiria uzazi.
Alifikiria mbali.
Na wenzetu wajua wanafikiria sana mambo yao ya dunia. Yaani alichokifikiria yule bwana kwamba huyu mtu baba yake mzazi amemkana. Je, sisi hapa kwenye shirika siweza akatufanyia kitu chochote huyu alafu akatukana? Kama mzazi wake aliyemzaa amekuja kumkana. Basi bwana alifukuzwa kazi. Lakini yote ilikuwa ni ile adhabu zile za hukuku liwalidain. Sasa angalia visa kama hivi.
Na sasa sijui ukirudi nyumbani bado unasema baba yangu ama wewe ni nani yangu?
Sijui utasemaje sasa. Sasa ndio vitu hivyo yani Waislamu wavifahamu kwamba Muislamu kuwa vyovyote utakavyokuwa, usijisikie aibu kuwa huyu mzee wa kutoka shamba kijijini kwamba ndio babako, ndio baba yako, au huyu mama ndio mama yako.
Huyu mama anayetoka sehemu fulani ndiye mama yangu.
Pengine hajui hata kuvaa, hajui kizungu, hajui kufanyaje, pengine hata kusoma na kuandika hawezi, hajui kabisa, hakusoma hata darasa moja, lakini ndio mama yako. Yeye wazazi wake hawakumsomesha, lakini yeye akajua kuna umuhimu wa mtoto wake kusoma, wakafanya walichokiweza, wakakusomesha mpaka ukafikia hapo sasa hivi. Kubali kwamba huyu ni mama yako, kubali kwamba huyu ni baba yako.
Sheikh, twende mapumziko kidogo, alafu tukirudi tutaendelea tena kipindi chetu.
Inshallah.
Wapenzi watazamaji wa Afrika TV, tupate mapumziko mafupi mengine, tukirudi inshallah tutakamilisha kipindi chetu.
يا فتى الإسلام ماذا غيرك؟ أنت